Ya 239 ndio ambayo inahusika sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibusiness ikiwa inapita mdogo mdogo kwenye screen yako sasa hivi, nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kukupotezea muda, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 239 ya Love and Secret, yani 239 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule, yani bulbul.
Hatam belki kalbi uyut.
Basi ile burudani ilikuwa imeishia hapa. Alimwambia usisubutu kugusa chochote Mr. Kutbey, acha kuleta janja janja hapa. Alimwambia nataka nikuonyeshe kitu, ila kama unataka kunishuti basi we nipige tu risasi.
Basacağım.
Lazima nikuonyeshe hiki kwa sababu ndio ushahidi pekee ambao uliobakia. Anamwashia TV na anaonekana Vedat akiwa ametekwa.
Adam.
Akamwambia Vedat?
Evet.
Anambia ndio, yule ni Vedat.
Vedat.
Sasa nashangaa Vedat wa nini tena? Huku Ekrem anamrekodi, yani video inaenda moja kwa moja, ni video call hii.
Ne oldu lan?
Unaangalia nini wewe?
Sahibinden haber mi bekliyorsun?
Unasubiria oda kutoka kwa master yako, si ndio?
Ne o?
Kama nini wewe?
Yeni talimat mı geldi lan?
Hujapata maelekezo mapya?
Köpek.
Wewe mbwa, mwanaharamu wewe.
Varsa yap. Ali Hüroğlu.
Hiyo unafikiri utanizuia mimi kumuua Ali Horgol?
Aynı gibi onu ayağından tamam.
Unafikiri unaweza ukaniua? Yaani lazima nimuue muuaji wa babangu nakwambia. Aliweza kumfunga kamba na kumning'iniza na kumpiga risasi. Yaani siwezi kumwacha. Huwezi kunizuia mimi kumuua Ali Horgol.
Pilot onu arıyordu.
Pale tena mtafuta huyu. Kumbe umemkamata unaye huko. Akamwambia ndio. Nimemteka kwa sababu.
Nereden aldım biliyor musun Ali?
Hivi unajua kwa nini nimemchukua huyu mtu?
Kavuştuğunuz yerden.
Siku ile ambapo wewe ulikuwa unaenda kuungana na ndugu yako, lengo lake lilikuwa aweze kukuua, na alikuwa tayari ameshakushuti, yani amekuonyeshea risasi, na alikuwa yupo tayari kupiga risasi ili uweze kufa.
Musunu tetiği çekecekken olmasam ne olurdu biliyor musun?
Unajua kwa nini yote yanatokea?
Bu vardı.
Mimi ndo ambaye nilimchukua pale, kwa sababu huyu anaelewa kila kitu.
Sizi ettiğimi.
Nadhani utakuwa umenielewa saizi. Nilikuwa ninafanya yote haya kwa sababu ya kukulinda.
Ne de bana yaptırmaz.
Alimwambia hiyo haibadilishi kitu, haibadilishi ukweli kwamba uliniongopea.
Evet değişti.
Ambia ni kweli, haiwezi kabadilisha, lakini niliweza kugundua kwa muda ambao nimechelewa kidogo.
Ama kardeşinin olduğunu çok... Sen çoktan
Ulikuwa tayari umeshamuua Erniko.
müştün.
Nilikuja kugundua kwamba pilot yuko pale. Kwa nilishindwa jinsi gani ya kuweza kukuambia, kwa sababu tayari pilot alishajiwekea kisasi, lazima aweze kukuua.
Nasıl söylemem gerektiği için ettiği yemin aklıma.
Kiapo ambacho alikuwa amekula pilot kuhusu babake aliweza kuuliwa yeye na Vedat.
Vedat gel.
Kwa hiyo ndio maana nilishindwa jinsi gani ya kukuambia.
Söylesene şimdi bana Ali.
Hebu niambie, wewe ungekuwa kwenye nafasi yangu ungefanya nini?
Sen böyle bir şey yapılabilir Ali.
Eh? Ungefanya nini? Kwa sababu light kama ningekwambia na pilot angejua, mngeweza kuuana wenyewe kwa wenyewe.
Niko'nun intikamını adamın bu. Sen Vedat'ı öldürsen,
Nini dhumuni langu ambalo ingekuwa hapo?
öldürse
Vedat angekuua wewe.
bu sefer Süleyman'ı yaşarken
Nini ambacho ingetokea? Je, Suleiman angebaki sawa? Suleiman angekuua pia na wewe?
hadi söyle bana.
Au kungekuwa na ugomvi kati yako wewe na Suleiman?
Şimdi her şey
Unafikiri ningefanya nini? Ugomvi kati ya ndugu hao wawili.
bunu nasıl durdur?
Ndio maana nilikuwa nashindwa kusema chochote.
Kararı
Nilikuwa natafuta jinsi gani ya kuweza kuwaambia wote wawili.
serbest bırakayım.
Au ningemwacha Vedat aende? Lazima angekuua.
Senin, ailenin, hatta oğlun Ali Can'ın peşinde.
Kwa sababu bila hivyo Vedat angeanza kukutafuta wewe. Ningemwambia pilot, pilot angemwambia Vedat.
Yoksa Süleyman baba bildiği
Hata kama wewe na pilot mngeweza kupatana, lakini bado Vedat angeweza kukufuatilia wewe. Kama sio wewe basi angeanza kufuatilia familia yako, pengine kumuua hata Dijan.
kardeş kavgası
Hiko ndo kitu ambacho kilifanya mimi niweze kuwaficha. Niliogopa usije ukauliwa wewe au familia yako.
olsan hangi
Kwa hiyo Ali, chaguo ni lako.
cevap ver bana.
Kama unahisi kwamba nimefanya vibaya, basi unaweza ukanihukumu.
Karar veremedim.
Lakini sikuwa na chaguo lingine, na ndio maana nilikuwa kimya kwa siku zote hizi. Niambie, tunafanya nini sasa?
Hangisini yapalım?
Au ungekuwa wewe ndio mimi ungefanya nini?
Mzee amemsuka kweli kweli Ali. Kijana wake huyo amemlea tangu yuko mdogo. Kwa hiyo anajua sehemu gani kwa kumshika.
Hadi söyle bana.
Alikwambia chaguzi liko kwako.
Ali.
Niambie tunafanya nini?
Öğrendin artık.
Umeshajua kila kitu sasa. Haya niambie.
Kararı sana.
Manake ukweli ambao umeujua leo ungeujua hata kabla hali ingekuwa hivi hivi. Hata kama wewe na pilot mngeungana, bado Vedat angeweza kuwaua. Ndio maana nilikuwa ninaficha hilo.
Şimdi gerçekten ne yapacağız?
Amesema nitaenda kufanya nini sasa?
Kardeşimi bulduğumda rüya olmasın diye yalvarıyorum.
Nilijua pengine ndoto ya kumpata ndugu yangu mambo ingekuwa ametulia, lakini mambo yameenda tofauti kabisa.
Öyle bir çıkmazdayım ki ne
Yaani kama vile mtu ambaye nimekufa, yaani sijui hata nini cha kufanya. Mwenyezi Mungu,
yapacağım? Ucunda felaket var.
njia yoyote iliyokuwa salama basi naomba unionyeshe, niondolee mtihani ambao uko mbele yangu.
Yıllardır hasretini
Upande mwingine nina ndugu yangu ambaye nimempoteza kwa miaka mingi,
ona kardeşlik etmiş adam.
lakini upande mwingine ana mtu ambaye ni kama vile ndugu yake na niliweza kumuua babake.
Büyük sır var.
Huu ni mzigo mzito sana, sijui kama nitakabiliana nao vipi. Na pilot dua yake bado anataka mtafute mtu ambaye amemuua babake, bila kujua kwamba kakake Ali ndiye ambaye alifanya hivyo.
Nasıl? Tam her şey yoluna girdi derken, tam mutluluğu bulmuşken
Amesema kila ninapotaka kupata furaha basi kuna magumu ambayo yanakuja kutokea. Mwenyezi Mungu niokoe na hili basi. Huku nakwambia Duygu ameweza kuchukuliwa na Sevda, anaenda dina.
ona
Lakini Ali yupo katika wakati mgumu sana wakati huu. Ni ugomvi kati yake na ndugu yake. Ndugu yake ambaye ana kiu ya kulipiza kisasi cha babake wa kambo ambaye ameuliwa, babake mlezi.
Nerede kaldı Ali Hoca?
Mbona mwalimu Ali hajafika mpaka saizi? Sijajua, sijui kuna tatizo gani ambalo limempata.
Ama
Yine mahallede birilerine yardım ediyor.
Hapana, hakuna kitu ambacho kimempata. Pengine atakuwa kuna mtu anamsaidia saizi. Si unamjua Ali. Basi mara mwamba naye alikuwa anaingia muda huo, lakini mtu ambaye mwenye mawazo kweli kweli.
kardeşimle yalandan, sırdan örülü
Amesema siwezi kujenga ukuta huu asili kati yangu mimi na ndugu yangu. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu mwisho wa siku ukuta huu asili ambao nitaujenga utabomoka.
var. Onun da
Kwa hiyo siwezi kumficha Suleiman.
onun altında
Nitamwambia kila kitu. Nitamwambia mimi ndo ambaye nilimuua Erniko. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Kama kuna chochote kile kitakachotokea, bora kitokee sasa hivi, lakini siwezi kumficha kitu chochote kile.
Ali?
Ali,
Neredeydin? Neden geç kaldın?
nini kimetokea tena? Mbona umechelewa sana?
Evde bir sıkıntı olmadı değil mi?
Vipi, uko sawa?
Bir problem.
Nyumbani kuna matatizo eh?
yok yok.
Naambia hamna tatizo.
Bir işim.
Jambo dogo tutaenshaliweka sawa.
Dur.
Hebu kaa chini basi. Lakini amekuja mtu ambaye anaonekana na mawazo sana, hana furaha kabisa. Pilot bado anatabasamu tu muda wote kumwona ndugu yake. Watu wote wana furaha, lakini yeye tu.
Kardeş kavgasına hazır.
Amesema hivi ni vita kati ya ndugu wawili.
Pilotla Vedat
Watu wote wameagiza oda, wote wanakabidhi oda zao, lakini Ali ana mawazo ya mbali sana.
seçerdin.
Hajaagiza chochote mpaka saizi, na mhudumu anasubiria oda ya Ali.
Ali.
Ilibidi amshtue Ali.
Siparişini vermeyecek.
Anasubiria oda yako. Sema
Ben
mimi nitakula kile ambacho ameagiza Sevda.
kendisine
Alichooda Sevda mimi ndo utanigea iko iko. Anamwangalia pilot kule, anambia Suleiman, na jambo nataka tuzungumze mimi na wewe.
benim seninle
Anambia subiri kwanza brother, subiri.
Dur abi.
Kabla hujazungumza, mimi mwenyewe nina jambo langu kwanza nataka tuzungumze kabla ya kwako hilo.
Bir şey konuşmak istiyorum. Madem en yanımızda, değil mi?
Wakati wapendwa wetu wako pembeni, lakini Vedat hayuko hapa.
Vedat'ım hariç. Ben istiyorum.
Nitamani sana Vedat awepo hapa, kwa sababu Vedat ndo ndugu yangu. Unajua mimi pilot nilikuwa niko peke yangu, sikuwa na mtu kabisa,
Kimsesiz.
na sikuwa na mtu, na hakuna mtu ambaye alikuwa ananihitaji.
Ama şimdi
Na sasa hivi nimekuwa Suleiman.
Süleyman Hüroğlu.
Suleiman Horogol.
Kardeş Süleyman.
Kaka Suleimani.
Amca Süleyman.
Mjomba Suleimani. Yote ya majina naitwa. Nina furaha kweli kweli.
Bütün sevinçlerim yarım.
Yaani nina furaha kiasi kwamba nashindwa kuelezea.
Buramda bir yumru var.
Hata ninapotabasamu, tabasamu langu lote hili ni kwa sababu yako wewe.
Meğer o
Furaha yote ambayo nilokuwa nayo leo umeniletea wewe.
şimdi o yumru
Maumivu yote yale ambayo nilikuwa nayo yamepotea.
aslında
Na hata nikimwangalia Duygu wangu najikuta nina furaha zaidi.
gitti.
Yote haya ni kwa sababu yako.
Ben ömrümde
Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimeelewa nini maana ya kuwa na furaha.
mutluluk ne demek? Sebebi sensin.
Yote ni sababu yako kaka.
Bana bunların hepsini veren sensin. Ama benim
Wewe ndo ambaye umenipa hivi vyote ambavyo ninavyo sasa hivi.
Vedat bana küstü galiba.
Lakini Vedat anaweza kunikasirikia.
Gitti bir yerlere.
Ameenda sehemu ambayo mimi sijui ni wapi ambako ameenda.
Biliyor
Yote kwa sababu pengine nitakuwa nimemtupa labda.
musunuz?
Kuna vitu vya kigeni ambavyo hafahamu.
İlhan Baba da Duygu'yla görüşmemi istemiyor.
Unajua kingine ni kwamba babake Duygu bado hataki kuniona.
Yine bu gayret. Neyse.
Kwa sababu pengine tu nilikuwa ninafanya biashara ambazo sizo.
Anlatmak istediğim şey başka.
Lakini kiukweli ni kwamba nataka niseme kitu kingine.
Benden başka.
Vedat hana mtu mwingine yeyote zaidi ya mimi.
Şimdi biz abi kardeş kavuştuk ya.
Mimi na wewe ni ndugu.
O kendini kenarda hissedecek.
Unajua atajisikia vibaya sana.
Hissedecek.
Atahisi pengine kama vile nimemwacha baada ya kupata ndugu mwingine.
Duygusal bir tarafı var onun.
Unajua yeye ni muhimu sana kwangu.
Adam yani. Hele var ya. Beni
Ingawa ni mtu ambaye mwenye hasira na wivu, lakini ndivyo alivyo.
Neyse. Başka kimsesi yok.
Hana mtu mwingine zaidi ya mimi.
Sus yapamam.
Na hawezi kuishi bila ya mimi.
Eline bir diken batsa,
Kama chochote ambacho kitamtokea Vedat kitaniumiza sana kaka. Ndio maana nimesema kwamba naomba umpokee.
bana bassan, aileden saysan,
Mpokee Vedat katika familia yetu.
üçümüz kardeş ol.
Muone kama vile ndugu yetu pia. Tuwe kaka watatu. Three brothers.
Bir amca daha var
Awe mjomba wake Aldijani pia.
mı?
Aldijani aweze kuongeza mjomba mwingine. Kama haitakuwa mbaya naomba ukubali. Anashindwa kujibu mwamba.
O da isterse
Anamwambia kama atahitaji hamna shida.
Var ya abilerin yemin ediyorum.
Anamwambia lazima akubali. Kwa hiyo yeye pia ni ndugu yetu na wewe utakuwa kaka yetu mkubwa.
Vay Süleyman, Ali, Vedat.
Kwa hiyo kutakuwa na Suleiman, kutakuwa na Ali, kutakuwa na Vedat, three brothers, wakaka watatu.
Kardeşler.
Ayırmaz.
Na itakuwa vizuri sana.
Asla ayrı tutmaz.
Lakini hawajui nini ambacho kinachoendelea. Ali ana sita kwa sababu anajua kisasi alichokuwa nacho Vedat. Vedat ameshajua ukweli. Je, atakubali kuwa ndugu na Ali, mtu ambaye alimuulia babake?
Alışamadım hala.
İnşallah. İnşallah.
Alisema tu inshallah.
Bir yüreği var ki.
Ali ana moyo mzuri sana.
Herkes alır.
Kwa hiyo hawezi kumkataa Vedat, lazima ampokee.
Ve pilot.
Kwa hiyo wala usihofu pilot, kuwa na amani.
Sen bir şey anlatıyordun.
Ukisema kuna kitu ambacho unataka kuniambia, niambie basi. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 239 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Mwaka huu mambo yako mule mule, yani ni bolbol.